Atakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Oh, ya beki tatu. Wapenda amani na zogo ushaona. Oh, ya beki tatu. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia.
Mume wangu, nilikwambia mimi hata ukiongea na mama vipi haitosaidia,
Yaani anachanganya, anavuruga sana. Anavuruga mno.
ila Mungu atasaidia.
Lakini angalia sasa mzee matatizo makubwa mbeleni huku.
Sasa tutafanyaje?
Kichwa kishawaka moto hapa. Sielewi moja, sielewi mbili.
Madaba, yaani mimi unavyoniona sio kama sikupendi. Nakupenda sana mpenzi wangu. Ila
Yaani hapo hapo mlipo tulieni. Hivi wewe kibibi wewe unajielewa kweli wewe? Tunasema kila siku kina koko wajielewi na mwili, kumbe wewe ndio namba moja ujielewi.
sio kwani mimi nimefanya nini Biaja?
He? Yaani ukiona ulichokifanya hapa. Huyu ulokaa naye wewe nani?
Lakini Biaja, ungefika na kuuliza kwanza kuliko hivyo tu kufika tu na ukali.
Yaani wewe kibibi, yani ndio kujipagawisha au vyeti au kitu gani? Yaani wewe mimi nikuulize wewe eti huyu ulokaa naye nani? Inahusika nini? Mbona hata ningekuwa una mabakuli ya uji na mavikombe ningesema unanisubiria malize kunywa. Hivyo unajielewa kweli wewe? Au unataka kunizalilisha mimi mtaani hapa? Eh?
Ah, mama, habari ya saizi bwana.
Na wewe tulia. Yaani ningekuwa una heshima sana, usingefanya hayo unayoyafanya. Na kwanza mimi usiniite na hivi, niangalie kwa umri wangu na umri uliokuwa nao unaweza kuniita mimi mama? Au unajitoa akili? Kibibi unaanza dharau eh? Unanianzia dharau eh?
Hamna Biaja.
Hamna nini? Huyu ni nani?
Basi tungeongea hata pembeni.
Haya bwana huyu vipi? Mbona sijakuelewa na mbona kama bwana huyu pambe mtu mwenyewe kanona.
Biaja, huyu mimi ni mchumba wangu. Hivyo hapo nyinyi tulikuwa tuko tunaongea kwamba alikuwa anataka kuja nyumbani kujitambulisha.
We, ndio huyu bwana wewe.
Ndio.
Anaonekana na hela. Angalia alivyojaja vile. Unajua kulenga. Umenitoa wapi huyu? Kibibi.
Biaja wewe nawe.
Ah, na wewe nawe kimya kimya, nyatu nyatu. Kwa hiyo mimi nikiongea chochote kile ndugu yangu kwanza nilivyonyonyoa vile. Si hata jisikia vibaya nikirudi tena pale uso mbona haya.
Ndio mama mimi nilikuwa nakwambia subiri kwanza, leo na mcharuko kama nini.
Wewe mimi si nkavu, twende twende. Niambie babangu. Sasa hivi wewe hivi una akili timamu kweli? Yaani unamwacha mtu wa maana, kumbe huyu ni mume kabisa. Unamwacha mabarabarani hivi jamani. Watu wakikuona basi wanaweza kukuona kama ni mtu ambaye unajiuza. Eh? Za saa hizi.
Salama, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Ah, kwema.
Za nyumbani hapo.
Ah, salama.
Mimi bwana nashukuru kibibi ameniambia kwamba huyu ni mtu ana malengo na mimi, mwanaume wa maana, hana shida na wala hana neno.
Ni kweli kabisa. Hata hivyo mama, nilitaka kwamba tukimaliza hapa tupange mimi na afu nije kujitambulisha. Wala ingekuwa haina tatizo.
Ah, haina shida. Yaani haina shida, sema mmechelewa tu. Kwani kwa nini msije siku zote hizi?
Mgosi.
Ah, Dola.
Vipi?
Mwenzangu, ngoja mpaki hii kwanza.
Mzima lakini.
Mungu mzima. Haya, bea kwako.
Salama.
Hawa wazima.
Wazima.
Haya, mbona saizi asubuhi asubuhi?
Yaani mgosi hapa mimi nimekufuata wewe.
Nina shida na wewe.
Susha mkuta mamangu hapa. Hamaliza shida zako.
Huko nakotoka hata sio kwenu. Mume wangu kuna mtu anatembea naye. Na nasikia wewe ndio sterling wa hizo habari. Una full story.
Namzungumzia huyu Dula eti Dula Makabila. Huyu Dula mumeo.
Kama makabila, kama Dula Msingeli mimi sijui. Nafikiri umenielewa ninachomaanisha.
Sasa Dula, ngoja nikwambie jambo moja. Kiukweli habari za mume wako ninazo. Make mimi kwa umbea bwana.
Tunaona?
Kwa umbea mimi nina sifa.
Au.
Hakuna jambo moja nne kimchele kidogo. Sukumize sukumize mate mpate ya kuongea.
Kwa hiyo habari unazo umekaa nazo kimya.
Sasa sikiza nikwambie. Unajua habari unatakiwa uzikusanye. Ukiwa mwandishi wa habari mzuri, lazima ukusanye habari na wanaita wazungu wanaita evidence. Sasa mimi bado sijajua mume wako anatembea na nani, lakini najua.
Umeona? Huko nilikotoka nimeambiwa wewe ndio sterling wa habari.
Sasa unataka
Full story unayo wewe hapo. Ah, mgosi, usinifanyie hivi.
sasa mimi si ndo bingwa mwenyewe wa umbea hapa mjini. Akitoka Juma Lokole mimi ndo ninafuata. Sawa. Sasa sikiza nikwambie. Wewe nipe siku hizi ngapi?
Tatu.
Tatu. Mimi nakuja na fuli mkanda. Habari ya mume wako yote nitakuletea.
Siku tatu vipi mgosi wakati mimi naambiwa habari zote unazo umekamilisha kila kitu?
Maneno ya kuambiwa achana nayo. Mimi si ndo mgosi mwenyewe mbea wa mjini, si ndio?
Ndio.
Mimi nipe siku tatu nakuletea mtu. Kiukweli najua mume wako ana vimchepuko. Sasa kuja ile kumkamata red handed bado. Lakini mimi nilikuwa nafuatilia tu mwenyewe kwa sababu inaniuma. Ana mke mzuri, si tunatafuta wake huko hatuna. Yeye ana mke.
Umeanza. Umeanza.
Sasa nini?
Nimekupa siku hizo kama ulivyosema mwenyewe.
Tatu. Tena sasa zisifike hivi.
Mgosi,
Imeisha hiyo.
mimi naenda zangu.
Karibu. Mama wewe. Tate. Huyo Dula nitamnyoosha. Hapa nacheza kama Messi. Nitapiga. Hapa lazima mpige tu. Na naleta stori za nani Dula namaliza. Alafu hapa nimemtawanya kidogo. Nazijua lakini naweka kidogo script hiyo ndefu.
Koko, umeshajiandaa?
Eh, ndio nilikuwa namalizia hapo kuanuanua vitu.
Nimekuja kukuchukua kule, dili ishakamilika. Na kusubiri wewe tu hapa tuondoke.
Sawa, hamuna shida. Nishamaliza yani hapo sasa hivi.
Ah, mimi nakuja sasa hivi.
Ah, waite, waite, ite, waite, waje wajione.
Dada, nilikuwa nimemaliza kazi zangu, naenda. Sawa.
Mbona kama uko sawa?
Kuna tatizo lolote?
Samahani, nimekuona tu uko sawa ndio maana nimekuuliza.
Shani, si umeshaniaga? Umesema unaondoka. Niko sawa, nenda.
Sawa basi, kesho Mungu akipenda.
Ah, Tatu bora hata nimekuona rafiki yangu.
Kuna nini tena Kiso? Mbona hai hai?
Yaani huyu Koko alichokifanya na mwenzake Sparo. Yaani wameniomba geto vizuri, mimi nimewakabidhi, eti wamefanya uchafu wao wote pale. Wameniachia lifuko la lambo litupu, eti leo wanakuja kuniambia nimwaibia pesa.
Koku na Sparo? Yaani ina maana Koku amesema pesa zake zimeibiwa nyumbani mpaka sisi Bibi Haja anatuchangisha hizo pesa. Kumbe huo mfuko ameusahau kwako.
Yaani wewe acha tu. Mimi nakwambia tena haki ya Mungu mimi na wasiwasi na yule Sparo. Yule ndo kaiba zile pesa. Haki ya Mungu tena. Mpaka najua nataka kuwapa geto langu. Ah.
Yaani hapo Kiso umenichanganya kwa vitu hivi viwili kwa wakati mmoja. Kwanza kwa Kiso na mpaka nasema Kiso, Sparo na Koku. Imekuwaje kuwaje? Alafu pesa ameacha huko kwako anakuja kutuchangisha sisi kule hela. Anajua sisi tunavyopata shida huko kwenye vibarua vyetu.
Mimi nashangaa, hata mimi mwenyewe nashangaa. Ah.
Ila na wewe Kiso una makosa. Hivi kwa mfano ndio umeshawapa chumba chako afanye mambo yao. Baada ya hapo haya mmoja ndo anafariki. Wewe unajibu nini?
Hilo nalo wazo, yani wazo zuri. Kiukweli mimi nashukuru kwa ushauri wako Tatu, na mimi ndo nachokupendea hicho. Haki ya Mungu tusiwezi kurudia tena ujinga.
Ila nyie vijana wa uzao wetu mna matatizo sana.
Yaani sio sawa na vijana wa wazazi wetu kwa kabisa jinsi walivyokuwa. Wazazi wetu hawakuwa hivi kabisa. Vijana wa siku hizi ni wa ajabu ajabu kabisa. Kiso, mimi niache niende bwana, ushanivuruga.
Tatu haina noma lakini nakukubali Tatu. Fresh.
Hujapewa homework leo shule? Maanake si unajua mama akikukuta hapa alafu hujafanya homework atagoma. Umeshamaliza? Haya. Kama umemaliza basi ni sawa kwa
Ehe, Zizi, ratiba leo chakula cha usiku ni nini?
Dada, leo ni tambi, nyama ya kusaga, matunda pamoja na juisi. Lakini Bimkali amesema hatokula kulingana na ratiba yake. Yeye alikuwa anapendelea pilau na mbuzi.
Okay, kwani nyama mbuzi ipo?
Nyama mbuzi ipo kwenye friji.
Ah, okay. Basi fanya hivi. Wewe pia kutokana na ratiba inavyotaka, sawa?
Sawa.
Kwa hiyo pika hivyo hivyo. Ukimaliza wapikie na hicho unachokitaka wao.
Sasa hapo pia kuna changamoto nyingine. Kwa sababu bibi amesema kabisa hataki mimi nipike. Atapika Isabela.
Sawa. Basi wewe pika haraka haraka alafu wape muda nao waweze kupika.
Sawa dada, nimekuelewa.
Aya. Cute, unapika?
Cute. Nikikupa ukate kitunguu utaweza?
Kijana, chumba mkiona umekipenda.
Ndio. Ndio mzee. Kabisa kabisa.
Sawa. Sasa mwenye chumba huyu hapa.
Ndio.
Sawa? Huyu inatakiwa hela yake ya kodi irudishwe na 50,000 ya juu ya usumbufu.
Sasa hakuna shida basi.
Wewe karibu, kwa sababu hapa ni karibu na ofisini kwako, kitakufaa sana kichumba. Sawa eh? Na huyu ndamtafutia chumba karibu na kazini kwake.
Kwa hiyo nitoe kabisa yote kamili hela ama nikupe nusu?
Hizi zingine utalipa kesho. Lipa 50,000.
Ah, sawa, subiri basi nikati. 50,000 eh?
Ndio.
Ah, sawa. Hizi hapa mzee wangu 50,000.
Au kwa kuna semaje?
Hamna shida kama ashakubali kunipa cha juu na hela ya chumba, mimi nitamwachia tu kwa sababu si umesema nanili kazi zako ziko karibu na nyumba.
Ndio.
Na mimi zangu ziko mbali, atanitafutia chumba kingine, hamna shida kabisa.
Sasa wewe wahi.
Basi sawa, nashukuru mzee wangu. Haya. Haya. Haya.
Sasa wewe kesho wahi mapema eh?
Haya, sawa sawa, nashukuru.
Haya haya.
Haya.
Koko. Nilikwambia mambo ya dili eh? Sasa hii ndio dili sasa hii.
Hii yani hii ya kwangu.
Ya kwako
Yo, kuna kidili ndio imetiki.
ndio imetiki.
Sasa wewe ndio anko. Hapa kwa sasa hivi ile jina langu la.
Sasa tukipata lingine, kwa mfano 100,000, 30,000 za kwako.
Che, kweli?
Tukipata milioni 300,000 za kwako.
Yo. Yo, shilingi 300,000.
Ndio, kama dili la milioni 300,000 nakula wewe.
Hii yani nachanganyikiwa mimi.
Dili la 100,000 30,000 za kwako.
Hamna shida, hamna shida, yani wewe ndio anko. Sasa anko ndio hapa sasa. Kwenye haya mambo, hapo nakukubali.
Unanionaje kwanza?
Wewe ni anko.
Eh?
Sio mjomba tena, mjomba ache hao ambao hawawezi kujiongeza na kunipa hela kama hizi hela. Wewe ndio anko, anko anatoa hela. Kurareki.
Koko, au nikuwekee na nichukue na nikuwekee na nichanganye na zile.
Hamna hizi nitakanazo mwenyewe. Si unajua hii mambo.
Siku na zile za kwako zile niongezee na hizo.
Hizo utanipa siku nyingine, hii ni adili, hii nitakaa mwenyewe.
Ah, okay. Sawa.
Sasa sikiliza nikuambie. Kuzaliwa mjini peke yake ni chuo kikuu. Nyie mliozaliwa wote vijijini, nyie ni msingi. Shule ya msingi huko kindagati. Sisi tuliozaliwa hapa mjini ni chuo kikuu peke yake, ni tuko mlimani. Hebu kwendaga kule. Wewe kunizidi mimi maarifa.
Hamisa inakuwaje mwanangu? Eh? Mbona tunatesana, maji ya kunywa hamna, imekuwa kuwaje? Faida gani kwa watu wengi humu ndani?
Jamani, mume wangu,
Nini? Mbona umetoka na mapovu?
Ha, vipi?
Nimesikia tu sauti ya mgosi nikaona nitoke tu tuje tuzungumze mara moja.
Sasa si ungejisafisha hata uso jamani.
Kwani na mapovu mengi?
Hey.
Ha, kajua huko bafuni basi kuna jipanya limepanya buku umekuja mbio.
Hapana mgosi, hamna. Nimesikia tu sauti yako nikaona sasa ndugu yangu mgosi nikikukosa hapa tena. Najua hatuwezi kuonana tena.
Ah, waite, waite, ite, waite, waje wajione. Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Dunia ukiipa kisogo, yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia, wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia, ukijiroga uage kusafiri, mume unachukuliwa. Ayo, yo, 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 yo. Ah, waite, waite, ite, waite, waje wajione. Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Ah, waite, waite, ite, waite, waje wajione. Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Dunia ukiipa kisogo, yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia, wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia, ukijiroga uage kusafiri,